Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Ma'ashara al-muslimin, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, faqad faza almuttaqun, kama qala Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna lilmuttaqina mafaza. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, jambo la kwanza na wahusia na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, ama anwani ya hutuba yetu ya leo biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia rihlatu al-khalida, yani safari ya milele, safari ala wahia almaut, ambayo si nyingine safari hiyo isipokuwa ni safari ya kifo. Sio safari ya Dodoma, wala sio safari ya Tabora, wala sio safari ya Kigoma, ni safari ya kifo, ndiyo safari ya milele. Watukufu wa Islam, Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Qur'ani, katika sura ya 3 aya nambari 185, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi Mwenyezi Mungu anatukumbusha anasema itaonja kifo. Kila nafsi itaonja kifo. Na kullu hii ya hapa Mwenyezi Mungu aliposema kila nafsi ni kulia, walaisa kullu baadhia au juzia, ni kila nafsi, maana yake nafsi zote zitakufa. Malaika watakufa, majini watakufa, na sisi bani Adam hakuna atakayeishi milele, sote tutakufa, tutake tustake, hakuna atakayebaki milele, kuanzia malaika, majini, mimi ninayezungumza na wewe unayenitazama, tutakufa. Ndio anasema mmoja katika wanawachuoni anaitwa Abu Ishaqa. Abu Ishaqa anasema almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu falaita shi'ri ba'da albabi maddaru faddaru jannati adni in amilta bima yurdi lilaha wa in khalafta fannaru. Anasema almautu babu wa kullu nnasi dakhiluhu, kifo ni mlango na kila mtu atapita katika mlango huo. Uwe mnene uwe mwembamba utapita, uwe mrefu uwe mfupi, lazima tutapita katika mlango huo. Uwe tajiri uwe maskini, uwe mumin au wengine makafiri, sote tutapita katika mlango huo. Almautu babu wa kullu nnasi dakhiluhu, kifo ni mlango wa tukufu wa Islam na kila mmoja atapita katika mlango huo. Anasema Abu Ishaqa, fa laita shi'ri, anahuzunika. Kwa sababu gani? Anasema sijui baada ya kufa nitaenda kuishi nyumba gani, yani baada ya kupita katika mlango huo nitaenda kuishi nyumba gani? Yani falaita shi'ri ba'da albabi maddaru, nahuzunika kwa sababu sijui baada ya kupita katika huo mlango nitaenda kuishi nyumba gani, kwa sababu addaru jannatu khuldi in amilta bima, kwa sababu huko tunakoelekea nyumba ziko mbili tu, peponi kama ulifanya yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, au motoni kama mtu alifanya yenye kumudhi Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hii ni safari ya milele na kila mmoja atasafiri safari hii. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na maswahaba zake, akawaambia maneno machache lakini yamekusanya mawaidha yote. Akawaambia, akthiru dhikri hazimi ladhati. Hadithi imepokewa na Ibn Hibbani, imesimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Mtume aliwaambia maswahaba, kithirisheni sana kukumbuka kifo, fanyeni wingi sana wa kukumbuka kifo. Akthiru dhikri hazimi ladhati, kithirisheni, fanyeni kwa wingi kukumbuka kifo. Ni kalamun basita, maneno machache. Kalamun basita, maneno machache, lakin maneno haya jamaa fihi jamiul mawaidh, yamekusanya mawaidha yote. Maana kuwaambia watu kithirisheni kukumbuka kifo au kumbukeni sana kufa, ni maneno machache tu, hata kwenye ukurasa hayajai, lakini ni maneno yaliyokusanya mawaidha yote, ni maneno yenye mazingatio. Kithirisheni kukumbuka kufa, kumbukeni sana kufa, msikisahau kifo. Kalamun basita, maneno machache, lakin isipokuwa jamaa fihi jamiul mawaidh, yamekusanywa katika maneno haya mawaidha yote. Watukufu wa Islamu, kukumbuka kifo kutakufanya uwe mnyenyekevu katika swala zako. Ukiwa una tabia ya kukumbuka kifo, basi hata katika swala zako utaswali kwa unyenyekevu. Kukumbuka kifo kutakufanya uipe mgongo dunia. Mtu akiwa mara nyingi anakumbuka kufa, basi hawezi kubobea katika maasi, hawezi kuzama katika maasi. Kutakufanya uipe mgongo dunia, hautadanganyika na maisha ya duniani. Kukumbuka kifo kutakuzuia maasi. Wewe ukitaka kuacha maasi, kumbuka kifo mara kwa mara, kumbuka kufa, alafu utaona kama utakuwa na hamu ya kufanya maasi. Kukumbuka kifo kutakuzuia kufanya dhulma. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, kithirisheni sana kukumbuka kifo. Ni maneno machache lakini yamekusanya mawaidha yote. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, indama hadaratuhu alwafatu, wakati roho yake inataka kutolewa, wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama roho yake inataka kutolewa, anatusimulia Mama Aisha anasema, kana baina yadaihi rakwa, mbele yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na bakuli, fiha maun, ndani ya bakuli ile kulikuwa na maji. Fajaala, akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yadkhulu yadaihi fil mai, anaingiza mikono yake katika ile bakuli yenye maji, yamsahu bihi ma wajha, alafu anajifuta usoni, maana kijasho chembamba Bwana Mtume kilikuwa kikimtoka wakati roho yake inatolewa. Basi akawa akijifuta Bwana Mtume, wayaqul, na huku akisema la ilaha illa Allah inna lilmauti sakaratin. Mtume anasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na hakika ya kifo kinalewesha, umauti una kilevi. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imam Bukhari, imesimuliwa na Mama Aisha radhiallahu anha. Mtume anajifuta uso kwa maji, anaingiza mikono katika bakuli ambayo ina maji, anajifuta usoni, alafu anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti sakarati, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na hakika ya umauti au kifo kinalewesha. Huku kijasho chembamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kikimtoka.
wakati roho yake inatolewa. Sasa ikiwa hii ndiyo hali ya mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hali ya mtume iko namna hii, itakuwaje hali yangu na hali yako siku ya kutolewa roho zetu? Ikiwa huyu ni mtume wa Allah, kijasho chembamba kinamtoka, mimi na wewe itakuwaje siku ya kutolewa roho zetu? Kila mmoja ajiulize. Watukufu wa Islamu, sahaba mmoja wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Amru. Huyu sahaba alimueleza mwanaye, mwanaye anaitwa Abdallah, mtoto wake anaitwa Abdallah, yeye mwenyewe anaitwa Amru, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimueleza mwanaye akamwambia, ewe mwanangu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataniingiza katika kilevi cha umauti, nitamuomba japo niweze kukueleza ninavyojihisi. Sahaba huyu anaitwa Amru anamwambia mtoto wake, siku ambayo Allah ataniingiza katika kilevi cha umauti, yani katika sakaratul mauti, nitamuomba Allah japo niweze kukueleza vile ninavyojihisi. Amru anamwahidi mtoto wake. Yale maneno mtoto akayashika, maneno ya babake, kwamba baba ameniahidi siku ambayo Allah atamuingiza katika kilevi cha umauti, atamuomba Allah japo aweze kunieleza anavyojihisi. Yale maneno mtoto akayashika. Sasa mzee, siku ilipofika ya kurudi kwa Allah, sasa Bwana Amru siku sasa ndio ishafika, anatakiwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yumo ndani ya kilevi cha umauti. Mtoto akamkumbusha baba yake yale maneno, akaambia, baba, uliniahidi utakapoingizwa katika kilevi cha umauti utamwomba Allah japo unieleze unavyojihisi. Sasa nakukumbusha, maana naona kama upo unakaribia kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hem, nieleze unavyojihisi. Amru akamwambia mtoto wake, akamwambia, wallahi ya bunayya, uksimu billah, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe mtoto wangu, kwanza hapa namna ninavyojihisi, kaanna ala katafi jabalu ridha, kwanza nahisi uzito mabegani kama mtu aliyebebeshwa mlima mkubwa. Najihisi uzito kama mtu aliyebebeshwa mlima mkubwa. Wakaanna fi jawfi shauka. Amru anaendelea anamwambia mtoto wake Abdallah, na nahisi kama katika koo langu kuna mti ambao una miba mikali umenasa katika koo langu. Namna ninavyojihisi, nahisi kuna mti una miba mikali umenasa katika koo langu, hauzami wala hautoki nikastarehe, upo katikati ya koo langu. Amru anamwambia mtoto wake, wakaanna samaa, na namna ninavyojihisi nahisi kama mbingu zinataka zikutane na ardhi, alafu mimi nipo katikati baina ya mbingu na ardhi, ule uchungu ninaojihisi. Mwisho kabisa Amru akamwambia mtoto wake, wakaanni atanafasu min thiqabi ibra, na nahisi kama pumzi zangu zinatokea katika tundu ya sindano. Yani namna ninavyopata dhiki na tabu kupumua, namna ninavyopumua kwa dhiki, namna pumzi yangu ilivyobanwa, nahisi kama napumulia katika tundu ya sindano. Fa idha kana, basi ikiwa hii ni hali ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ni mcha Mungu mkubwa, ikiwa hii ndiyo hali yake, anahisi kama kuna mti una miba mikali umenasa katika koo lake, anahisi kama mbingu na ardhi vinataka vikutane, yani vimbane, alafu yeye yupo katikati, anahisi kama anapumulia katika tundu ya sindano. Ikiwa hii ni hali ya sahaba ambaye ni mcha Mungu, itakuwaje hali yangu na hali yako siku ya kutolewa roho zetu? Watukufu wa Islamu, mtu akishaingia katika kilevi cha umauti, mtu akishaingia katika kilevi cha umauti, malakul mauti yaqifu amamahu, anakuja malaika yule mtoa roho, malakul mauti, alafu anasimama mbele ya yule mtu, anasimama mbele ya yule mtu. Fa idha kana min ahli liman, Huyu mtu ambaye yupo katika kilevi cha umauti, kama alikuwa ni katika watu wenye imani, alikuwa mumin, akiswali, akifunga, akitoa zaka, akitoa sadaka, akisoma Qur'ani, akiamrisha mema, akikataza mabaya. Fa idha kana min ahli al-iman, kama huyu mtu ni katika watu wenye imani, fa innahu yara hadha al-malako bi ahsani sura, basi huyu mtu yule malaika mtoa roho anamuona katika sura ya kuvutia. Huyu mtu kama ni mwenye imani, wakati roho yake inataka kutolewa, yule malaika mtoa roho anamuona katika sura ya kuvutia, sura nzuri mashallah. Ama idha kana almuhtadhir min ahli shaqa, ima akiwa yule ambaye yupo katika kilevi cha umauti ni katika watu waovu, alikuwa mshirikina, mlevi, mcheza kamari, mfitinishaji, mzinifu, yani kila aina ya mabala alikuwa akifanya. Kama alikuwa katika watu waovu, fa innahu yara malakul mauti bisuratin mufzia, basi yule malaika mtoa roho anamjia katika sura ya kutisha. Yule malaika mtoa roho kwa watu waovu anawaendea katika sura ya kutisha. Ndiyo siku moja Sayyiduna Ibrahimu alayhi salam alimuona malaika mtoa roho. Nabii Ibrahimu alayhi salam siku moja alimuona malaika mtoa roho, faqala lahu sailan, akamuuliza Nabii Ibrahimu akamuuliza malaika mtoa roho, malakul maut, akamwambia ya malakul mauti, we malaika mtoa roho, arini hayataka, emnioneshe haia yako, yani hali yako inakuwaje, indama takbidhu ruhul kafir, unapoenda kutoa roho ya kafiri unakuwa katika muonekano wa aina gani? Nabii Ibrahimu anamuuliza malakul mauti, anamwambia emnioneshe unapoenda kutoa roho ya kafiri unakuwa katika hali ya namna gani? Malakul mauti akamwambia Nabii Ibrahimu, akamwambia we nikikuonesha ninavyokuwa hali yangu hautaweza kustahamili, maana nakuwa katika hali mbaya na tisha. Nabii Ibrahimu akamwambia we nioneshe hivyo hivyo, mimi nitastahamili. Unakuwa hali gani unapoenda kutoa roho ya kafiri? Malakul mauti akamwambia bwana we hutoweza kustahamili nikikuonesha hali yangu. Akaambia we nioneshe, mimi nitastahamili. Basi malakul mauti akamwambia Nabii Ibrahimu, aya, emgeuka, tazama ulipotokea, geuka nyuma. Nabii Ibrahimu akageuka nyuma. Malakul mauti akamwambia aya, geuka sasa unitazame. Basi subhanallah, Nabii Ibrahimu alipogeuka kumtazama malakul mauti, ile sura yake na namna anavyotisha, Nabii Ibrahimu pale pale akadondoka chini akazimia. Akazimia Nabii Ibrahimu. Alipozinduka akamwambia malakul mauti, akamwambia we malakul mauti, hiyo sura yako peke yake inatosha kuwa adhabu kwa kafiri. Hiyo sura yako peke yake, kama kafiri unapoenda kutoa roho yake, sura yako inakuwa katika muonekano wako kama ule ulionionyesha mimi, basi hiyo sura yako peke yake inatosha kuwa adhabu kwa kafiri. Nabii Ibrahimu akamwambia malakul mauti, anionyeshe sasa unapoenda kutoa roho ya muumini, sura yako inakuwaje? We malakul mauti, unapoenda kutoa roho ya mtu mwema, sura yako inakuwaje? Malakul mauti akamwambia geuka nyuma, geuka huko. Nabii Ibrahimu akageuka nyuma, akamwambia haya, geuka sasa unitazame. Basi Nabii Ibrahimu alipogeuka kumtazama malakul mauti, ile sura yake namna inavyomeremeta, alivyopendeza, anavyonukia, alivyokuwa mzuri malakul mauti. Nabii Ibrahimu akamwambia malakul mauti, hiyo sura yako peke yake we malakul mauti inatosha kuwa starehe kwa waumini. Yaani kama unapoenda kutoa roho ya muumini unakuwa na sura nzuri kama hiyo, unavutia, unanukia, umevaa nguo safi, umependeza, basi hiyo sura yako peke yake malakul mauti inatosha kuwa starehe kwa waumini. Huyo ndiye malakul mauti. Watukufu wa Islam, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika watu wenye kujiandaa na safari hii ya milele, safari ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghafara.